Bwana Ndere,
Ndio.
mimi nakuomba tufanye haraka sana haya mambo yaishi.
Ni kweli ni jambo zuri kwa sababu mpango wetu tulivyoanzisha lazima tuumalize na lazima ukamilike.
Sawa sawa.
Eh.
Wanataka nitume mjumbe wakamlete Maliki.
Hapa kinachotakiwa Bwana Ndere, tufanye mpango wa kumtuma wa kwetu mapema ili kabla hawajafika wao, sisi tu tumeshafika kule.
Yaani kuhusu hilo swala, hilo sio shida. Kuhusu kijana, kijana yupo. Maana hilo swala lazima tulikamilishe mzee.
Sawa sawa.
Eh, yaani lazima likamilike kwa sababu hakuna mtu akuweza kutupinga sisi hapa. Sisi mtu tunaye.
Mimi nitamhitaji huyo mtu kwa haraka sana.
Huyo anafika kwa sababu ujio wangu mimi kukaa hapa, yeye anautambua. Lazima atafika hata muda si mrefu tunakuwepo hapa.
Sawa sawa, mimi namsubiri.
Sawa. Ngoja tuangalie ustaarabu.
Kaka Madona, mimi nakuombea uende salama, urudi salama, na imani miungu ya hichi kijiji chetu itakusaidia, utarudi salama kakaangu. Tunda hili hapa, utafanya chakula kuendako na itakupa nguvu, utarudi salama.
Asante, nashukuru na kuahidi nitakuwa makini ili nirudi kwa ajili ya familia yangu.
Sawa kaka, miungu ikutangulie, ikupe nguvu na ujasiri ili urudi salama kakaangu.
Madona, tumekuchagua, tumekuamini. Naomba ufanye yote tuliyokuagiza,
Sawa mzee Kapange, nimekuelewa.
na naomba ufanye ujanja umzidi Maliki mpaka ubadilishe hiki kitu. Kupa hiki kibuyu. Kwa hali yoyote, ukifika pale fanya ukiweke hiki, uchukue kile tunachokihitaji.
Sawa, nitafanya vile ambavyo umenielekeza.
Mimi nakutakia safari njema.
Tumia ujuzi na maarifa yako kukikomboa kijiji katika hatari hii. Pigania ngome yako.
Nimejifunza kuwa ujasiri ni ukosefu wa hofu, ila ushindi ndani yake. Na mtu shujaa hahisi hofu, ila ndiye huwa anaishinda hofu hiyo.
Kuwa jasiri na nafsi jasiri inayoweza kurekebisha hata maafa.
Ni jukumu langu takatifu kutetea kijiji changu. Amini nitashinda.
Baba yangu amekufundisha mambo mengi sana, ikiwemo kabiliana na hatari iliyopo mbele yako. Ila kimebaki kitu kimoja tu, kutengeneza kinga yako mwenyewe. Kaoge upumzike.
Gari.
Msaada!
Nikusaidie nini?
Naitwa Madonna, natokea kijiji cha Mpyela. Nimetumwa na wanakijiji kwa mzee Miota. Sijui unamfahamu mzee huyo?
Ndiyo. Ondoa shaka. Ulishafika.
Karibu sana kijana, umefika sehemu sahihi, ila naona ujio wako si salama huko ulikotoka.
Kijiji chetu kimevamiwa na ugonjwa usioeleweka. Nimetumwa na wanakijiji nije nimfuate Maliki, maana ndo tumaini letu pekee lililobakia.
Maliki, ni wakati wako sasa, fanya kwa vitendo vile alivyokuambukiza baba yangu kwa miaka yote, na siwezi kukuzuia kutekeleza majukumu yako. Nenda katekeleze majukumu yako sasa.
Nashukuru sana mwalimu. Naamini nitashinda vita hii.
Ndio. Dhumuni la kukuita hapa, mimi sijapata taarifa yoyote kutoka kwa miungu wala kwa mtu yoyote kuhusu yule kijana tuliyomtuma aende kule.
Aha. Ni kweli. Na mimi ninachokiomba kwa ushauri, unaonaje tukaongeza nguvu? Tukamtafuta yule Isisi.
Isisi
tumtume aende akamsaidia mwenzie kule, kwa sababu hakuna aliye na jibu sahihi. Hatuwezi jua kama amekwama, yule Isisi akamsaidie.
Sawa sawa.
Na imani hilo swala litakaa vizuri, kwa sababu wote hawa vijana wana uwezo.
Mimi nimekubali Isisi aende huko, atatusaidia kwa sababu kule ni muhimu sana, atatusaidia.
Madonna, inakupasa kuwa makini sana, kwa sababu katika sehemu hii hakuna mahali ambayo ni salama sana.
Sawa, nitakuwa makini.
Twaweza kwenda. Nadhani umepumzika tayari.
Naomba maji ya kunywa, nina kiu tafadhali.
Kunywa kidogo, yamebaki sio mengi sana.
Shida nini? Tumbo linaniuma.
Tumia dawa hii itakusaidia.
Naomba nikajisaidie.
Bado sijafanikisha. Nipe nafasi zaidi niyalete.
Nakupa nafasi ya mwisho. Unanisikia?
Akili ni mali.
Kamilisha kazi yetu na kuonyesha uadilifu wa kazi yako.
Ndiyo, nimekileta kile ambacho ulikuwa unakihitaji.
Safi sana Madona. Safi sana. Kazi yako umeifanya vyema
Sawa Isisi, uliniogopesha kweli.
na umeonyesha uadilifu wa kazi yako.
Kaka Madona! Kakaangu mimi. Kwani mbona kameleta? Langu. Ni Madona. Wewe kaka Madona. Kaka Madona. Kakaangu mimi. Kwani mbona kameleta? Kaka, kakaangu mimi. Kaka Madona. Kakaangu mimi.
Mheshimiwa Mfalme, kwa heshima yako sema maneno yako ya mwisho ili mwili ukazikwe.
Safari yako imeishia hapa. Miungu ya kijiji hiki Itakulinda.
Maliki mwana wa mfalme, uishi maisha marefu.
Kwa sasa mko salama, itabidi mpumzike kwanza kwa ajili ya kuangalia afya zenu, na saizi naenda kuwatibia mama pamoja na watoto. Ila kuhusu kwenda kwenye baraza, kuna wawakilishi wenu wameenda kuwawakilisha kule kwenye ngome ya kifalme. Kwa hiyo kuhusu hilo msijali.